County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamudho location. Leo hii nataka kuangalia tu vile William Ruto alikuwa anafanya watu jana. Ukiangalia mambo ya siasa vinaendelea hapa Kenya, kila siku tukuangalia, kila yani ile jana ilikuwa jana, kesho kesho kutwa, bado vitu zinaenda kupanda. Maisha inapanda, siasa pia inashika moto. Watu wa Jacaranda wanasema kama no ni no. Akina Kennedy Songa Kimbi Kimbi, Omosh Wanawa, akina Nuru Okanga bado wana proceed kusimama na raia. Sisi bado tutasimama na raia, tutasimama na raia. Meshak, Shadrach and Abednego walisimama wakasema kama no ni no. Sisi tumesema kama no ni no. Hakuna kurudi nyuma, hatuna gear ya reverse. Tunasimama na raia. Hata Baba Raila Amolo Odinga, mimi naomba mambo ya handshake kati yako na Ruto, no. Ukijaribu, mimi nitachukua opposition leader hapa Kenya. Nimekubali nitachukua opposition leader na nitawekwa ndani, na one day one time nitafikisha Wakenya Canaan. Watafika kwa jina la Yesu, watafika na nitafanya chochote. Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuombea Mungu ukae siku mingi sana. Uliona kitu ilifanyika jana? Ruto alibuy watu waende wajazane huko kwa kiwanja. Watu walitoka area mbalimbali, South Rift Valley, wengine wakatoka Central, Nyanza, wapi, wakakuja wakakwama Nairobi. Wewe ni mama aina gani unaweza tolewa huko, ukikuja Nairobi unapewa 400, ukikuja Nairobi unapewa 1000 na uko na watoto? Ukuje ujase kiwanja, watu wajue Ruto anapendwa. Hapendwi. Wakenya, huyu jamaa hapendwi. Watu wako hapa Nairobi, ungekuwa mtu mzuri, watu wangekuja kwa seremoni yako, lakini we ni mtu mbaya, umeweka bei za vitu chini juu. I'm sorry, umeweka vitu bei juu. Wakenya wamechoka na wewe. Mimi nataka kumwambia wale Wakenya wote, ule mtu yoyote atakuja pigie Ruto kura coming 2027, huyo ni kama mtu anasomesha mpango wa kando. Unasomesha mpango wa kando, atakuacha akisha graduate, utajua huyo sio class wako. Ruto ameepa watu wa bodaboda, ameepa watu wa mama mboga. Jana kwa holiday uliona mama mboga? Uliona watu wa bodaboda wapi? Juu ameshajua level yake iko juu. Mi nataka kumwambia Wakenya, mimi kama kijana mdogo nilisonga songa, mimi nilizaliwa hapa Kenya na hapa Kenya ndiye nitazikwa. Nataka kumwambia Wakenya hivi, tushikane kama mandugu, tushikane kama madada, tushikane kama kitu kimoja hivi, tushikane kama mandugu. Kila mtu afanye hivi. Ujue ukiua Kennedy Songa Songa umeua brother yako, ukiua nani umeua ndugu yako, ukiua msichana umeua brother yako. Na sababu gani unataka kuua vijana wadogo wadogo? Nao pia ni Wakenya, wanapigania Kenya. They have right to fight. They have right to defend their country. They have right to do everything they want. They have right to speak. They have right to communicate with Mr. President. But Mr. President is a failure. Ametudanganya. I'm sorry, mimi sikumpigia kura. But according to vile una rule Kenya, according to vile uko na mpango, hauna mpango na wana Kenya. Uko na mpango less kabisa. Mimi nataka kumwambia Wakenya wote, tutasuffer na bado, tutasuffer na bado. Utasuffer, mtoto atasuffer, baba atasuffer, mama atasuffer, guka atasuffer, we mwenyewe utasuffer, utakosa school fee, utakosa unga. Tuko kwa class mbili hapa Kenya, divide and rule. Kuna wengine wanakula, kuna wengine hawezi kula. Kuna wengine wanalipa school fee, kuna wengine hawezi lipa. Wewe uko pande gani? Na ukipewa nafasi ya kupiga kura coming 2027, wacha kupiga kura ukisema huyu ni kabila yako, huyu ni ndugu yako, huyu ni sis wako, huyu ni relative yako. Fikiria mara mbili ukitoka kwa nyumba yako ukienda kupiga kura. Piga kura, weka future yako mbele. Piga kura ukiangalia future ya mtoto yako. Piga kura ukiangalia future ya ndugu yako. Piga kura ukiangalia future ya bibi yako. Piga kura ukiangalia future ya jirani yako. Piga kura ukiangalia future ya kabila yako. Piga kura kuangalia future ya Kenya.
Wacha kupiga kura juu mtu amekupea pesa. Wacha kupiga kura juu mtu ni relative yako. Wacha kupiga kura juu mtu ni ndugu yako. At long last utachagua the bad person. Utachagua the wrong person. Na we mwenyewe ni utakuja tena utaanza kusuffer. Saa hii watu walichagua kura kulingana na kabila. Watu walichagua kura kulingana na marelative. Watu walichagua kura kulingana na pesa. Leo hii tuko wapi? Tumewekwa kwa kona moja sisi wote. Tunaumia kwa hiyo kona. Tumewekwa kwa gari haina brake. Inaenda, inaenda na inaenda, na Raila Amolo Odinga anaangalia kwa umbali vile Wakenya wanaenda kukufa. Anajaribu kupigia conductor simu, hashiki. Anajaribu kupigia driver simu, hashiki. Lakini watu wamepanda gari wanalia hapa nyuma. Wengine wamebeba watoto, wanaenda kukufa na watoto wote. Wengine wako na familia yao wote kwa hiyo gari, tunaenda kukufa. Na Raila Amolo Odinga anajaribu sana, anamwambia Tandboy, "Control hiyo gari yako, control hiyo speed ya hiyo gari." Anamwambia driver, "Control hiyo speed, watu wanaenda kukufa." Driver anamwambia, "Kama mbaya ni mbaya, wacha nikanyage mafuta, Wakenya waende." Amekanyaga ya kutosha. Imebaki tu kadogo hivi. Akiweka tu gia ya mwisho pap, baba, tunaingia kwa shimo. Naomba Raila Amolo Odinga na Baba wa mbinguni, pea Raila experience na tusaidie Kenya baba. Saidia sisi, tusaidie Kenya. Wakenya hawana chochote. Wakenya yani wame lose hope. Makanisa tungeenda, ule jamaa ameshika na mkono mbili. Ma MPs tulipigia kura siku hizi wanalala. Tutaenda wapi? Wakenya mpaka siku gani tutalia? Ati ukiongea huyo kijana kuja shikwe. Ukiongea kijana wekwe ndani. Ukiongea mara kijana amefanya nini? Na gari haina brake. Gari yako haina brake na unatulazimisha tupande hiyo gari. Tumeshapanda gari na nje umeweka kifuli. Tutatoka aje? Na tuko na watoto, tuko na wasoso, na tuko na watu wadogo wadogo tuko naye kwa gari. Tuko na future leader kwa gari, lakini wanaenda kukufa wote. Unapata kama Mai Mahiu huko. Kwa hiyo mteremko mbaya sana, huyo jamaa ameweka free. Gari inaenda kuenda. Bei ya vitu iko juu. Bei ya